Ni kwa
Sasa huyu sio kocha, huyu ni sayansi ya mpira. Nyie mmekuwa mkisikia watu wakisema, wachambuzi wakisema kwamba football ni science. Football ni science. Science yenyewe ndo Pedro. Kwa hiyo huyu hahitaji muda mrefu, anahitaji kuwa kwenye uwanja kuwaona wachezaji na kupanga vitu vyake.
Okay.
Na si ametuambia hata kwenye mahojiano yake amesema ndio kwanza kama ni asilimia 25. Naendelea kujenga. Yes, ni asilimia 20, ana wiki tatu tu hapa. Naendelea kujenga kitu changu. Semaje? Kikishafika 100%, 100%, haya matatizo mlioyasikia ya afya ya akili yatakuwa makubwa maradufu.
Kama 25 iko hivyo, hamchagui kiwanja, maanake tumeona New Amani, tumeona kule mnacheza kama mko kwenu. Ikifika 100 itakuwaje?
Nimesema kocha amesema sasa hivi anachokiandaa kama ni asilimia 25. Zikifika 100%, nimuombe waziri wa afya Daktari Mchengerwa, hospitali kama Mirembe zingesogezwa pale Kariakoo Msimbazi ili tusipate shida ya kusafirisha watu. Zikifika 100 tu, matatizo ya afya ya akili maeneo ya Msimbazi yatakuwa mengi sana. Kwa hiyo hospitali ijengwe, basi isiwe kubwa, wachukue gorofa moja, floor moja tu iwekwe pale, wenye matatizo ya afya ya akili kwenye mpira wanaingizwa mule.
Ali
Mna jirani mwehu atapendwa.
Kama umesema ulikuwa
Ali mashabiki
Jirani ashakuwa mwehu.
kama unasema ulikuwa angani
Na nimeshangaa waandishi, kimsingi nimeshangaa sana, mmekuja hapa na hamjachukua tahadhari zozote. Hali ni mbaya ndugu zangu, kila mmoja atembee na kamba isipungua mita 5-6. Unaweza kukutana na mtu kumbe kashakuwa mwehu hujui.
ya nini?
Piga kamba, toa taarifa polisi kwamba nimekutana na mtu ana shida ya afya ya akili, nimemtuliza hapa, mje mchukue mtu wenu.